Times people close your mouth because they do not want you to ask the Lord.
Unajua wakati mwingine watu wanafunga mdomo wako sababu hawataki wewe usimuulize Bwana.
Sometimes the breakthrough is so near you, but people just want you to remain seated and watch your breakthrough go like that.
Wakati mwingine mipenyo iko karibu na wewe, lakini watu wanataka tu ubaki umekaa na kuona mpenyo unaenda vile.
But I am reminded of Bartimaeus, the blind man.
Niko kukukumbusha, namkumbuka Bartimayo aliyekuwa kipofu, alipoona Bwana alisema, "Oh Bwana, nataka kuona.
When he saw the Lord, he says, "Oh Lord, that I may see. Oh Lord, that I may see."
Oh Bwana, nataka kuona."
And the player haters said, and the player haters
Na bwana maombi yakasikiwa, na watu wanaocheza wanatuchukia
went to him and said, "Keep quiet, Bartimaeus."
wakamwendea wakasema, "Nyamaza we Bartimayo."
But Bartimaeus knew how he wanted his breakthrough.
Lakini Bartimayo alijua alichotaka, upenyo wake.
Bartimaeus alikuwa anasema, hebu nyie, mimi ndo nyamaza. Unasema usininyamazishe, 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 usininyamazishe. Mwambie ambaye simama karibu na wewe, nataka nimuulize Mungu, usininyamazishe, usiseme nikae kimya. Kataa kukaa kimya. Somebody can sit beside. Pastor Tina is already doing it. In the name of Jesus. Those who can hear Swahili, someone will sit next to you.
Wale ambao mnasikia Kiswahili, kuna mtu atakaa karibu na wewe.
When I switch to English, you go in Swahili, right? In the name of Jesus. Kwa hiyo Biblia inasema naye Daudi akamuuliza Mungu, akasema kwa nini kuna njaa nchini mwaka kwa mwaka? Na Mungu akasema, na Biblia inasema Mungu akamjibu. Sema Mungu atakujibu. Sema Mungu atakujibu. Ora washakare. Alafu Biblia inasema oh masaka terebosia repakaya ndorobosi rekaya manderebosia repakaya uliza, akasema basi nifanye nini? Alafu Wagibeoni akasema ili sio jambo la fedha wala nini, yaani ili sio jambo. Alafu Daudi akasema hebu semeni, sema, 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 unataka tufanye nini ili tupate kupatanisha, oh my God, urithi wa Bwana. Biblia inasema Wagibeoni wakamwambia Sauli kuwa tunataka watoto wa kiume 7 kutoka kwenye familia ya Sauli. Na Biblia inasema Daudi akawaambia kuwa nitawapa. Alafu Biblia inasema Daudi akasema nitawapa hao vijana 7. Daudi akasema, Biblia inasema Daudi akawachukua watoto wavulana wawili wa Rispa na akawachukua watoto watano wa Merab binti wa Saulo, watoto wa kiume watano. Alafu Biblia inasema kitu ambacho nimekipenda sana. Ayayayaya, lakini Daudi alimwachilia Mefiboshethi wakati wengine wanaenda kuuawa. Biblia inasema lakini Daudi alimwachilia Mefiboshethi. Jina lingine la Kiswahili la kuachilia ni nini? Pastor Tina, nimekusikia kuna lisema la Kiswahili alimuhifadhi. Lakini Biblia ikasema lakini Daudi alimuhifadhi Mefiboshethi, alimtoa Mefiboshethi, alimwachilia Mefiboshethi. Oh my God.